Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.
Mvua iliyonyesha siku ya tatu kuamkia hii leo Alhamisi Aprili 21 mwaka huu mjini Uvira umefanya mto Mulongwe kuacha nafasi yake ya kupitia na kuteremka kwenye mitaa za chini ya barabara nambari 5. Nazo mitaa zilizohasirika na ghasia hilo ni Avenue Mulongwe, Kale, Kabare. Wakahaji wa eneo hilo waomba kwa wakuu viongozi kufanya jitihada ili wachimbe mto Mulongwe ili ipite nafasi yake ya kawaida.
Kwa majina naitwa Arieti Furaha, naishi hapa Mwaveni Kale. Depuis jana tulikuwa kwa madepo, tukakuya ona batoto wanakia tuita kama mai ilishakuwa huko chini. Depuis masaa 10 ndio tuliona hii mai, mpaka hivi tulilala nje makanisa. Tulipata mafuriko ya kwanza, leta inatuachilia, mpaka leo hii tena leta inatuachilia. Hatujui wanataka raia uwe wanataka raia ishi. Tusaidie msaada, tutengenezee mtone, tuone gisi tutaishi. Bako wanaenda fanya nini Kinshasa? Si wanaenda tumikia raia, lakini jua nini hawezi tusaidia kwa hii maisha yetu kwa amo hivi mpaka saizi. Tukulala mpaka hivi zero ere tena mai tena liyala mpaka kushinda yenyewe liyala masezere.
Naitwa kwa jina la Kiza, ni mkaaji wa Avenue Kale Rombe 2. Avenue Kale, jana tulipata mafuriko ya maji, mtoni ilidéborde kuanzia kwa Avenue Mulongwe, Avenue Kabare mpaka kwa Avenue Kale. Ilianza masaa 8 ya mchana mpaka usubuhi. Watu wa huko chini wote wakasharudia, lakini wote tena watu walikimbia usiku kabisa. Hakuna amani tuko nayo huko chini juu mtoni Mulongwe. Naomba wakuu viongozi watafuatilie mtoni kisi iko na haribisha mambo kila siku.
Mimi ni mzungu Hasani na ikawa Maveni Kale. Nilikuwa mkazi keke pale sana, kia sikia mtoni kule kunyumba mai inabeba nyumba kule na vitu inaenda mnyumba vimoya vimoya, na hivi niko mumaji tangu jana saa 8 na hivi mpaka saa hivi niko mumaji tu, sijui ndaenda wapi, wala franga ya kulipa nyumba ya sai sai nipange nyumba sijui ndaitoa wapi. Batengeneze kwanza maji pale tufungie, anataka tuone sisi tutakaa kunyumba.
Kwake kiongozi wa Avenue Kabare Bwana Innocent Kakoro ataja kwamba hali hiyo imetokea ni kwa sababu mto Mulongwe imeacha makazi yake na kuteremka kwenye mitaa hayo.
Jana ilianza ukiwa budogo dogo, jana asubuhi ikafika ile saa mvula ilianza kunyesha kule yulu, ndio kajimwanga mapana magharibi sasa, ndio kajimwanga kakuwa ya mingi sana. Sasa tukaanza saa nyingine juu piko mai moyo inatoka kama avini Mnanira ya mvula na avini Mulongwe, ile mai yote inateremkaka inajimwanga mkabare, juu inapitaka pale mkale katuruso inaingia mpaka mwavini Kabare. Sasa tukaanza ni ngai mai ya mvula, kumbe Mulongwe asha pasula kule pale yulu, isha pasula kule kwa kuangalia kwa tuona pasula fasi kama kabambi kabisa, fasi kabambi ile pasula kwa kuangalia sasa ikutana teremka mpaka mwavini Kabare. Sie mwa hivi venye tu Kabare hakuna ripoti ya maafa, ila tu vitu tu vijo biliathirika tu, vitu viliharibika, mai iliingia manyumba ya bavoisin ikaharibisha vitu mle ndani, na pika bavoisin mama nilala nabo humu ndani mwangu, nikawahifadhi mle ndani mwangu, na hivyo subuhi wakarudia tena makwabo, lakini hakuna kwenye wataikala juu mai ingana pita mapasere zao na manyumba zao. Jusqu'à présent hatujui tutafanya namna gani. Na assistance tulikuwa napenda leta ingikuya na leta tu machine ingefanya tu 2 heures du temps tu 2 heures du temps tu nafanya tu ile sauvetage tu kidogo tu, en tout cas mai inaweza rudia tena nafasi yake.
Tufahamishe kwamba hakuna maafa yaliyoripotiwa, ila vitu kadhaa vya samani vimepelekwa na maji hayo ya mto Mulongwe.
Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.